Naitwa Paulina Ali, natokea zoni ya Kitunda.
Ndio, karibu sana.
Mimi namshukuru Mungu kwa maombi niliyokuwa namlilia Mungu kila siku kuhusu watoto. Ile siku ya kupata mafuta na udongo, sasa ikawa nilivyopakwa mafuta, nikasikia roho inaniambia nipake kwenye sehemu za tumbo. Nikapakaza hivi, alafu nikapenyeza mkono nikakuta eneo la tumbo, nikaanza kuomba kuhusu watoto. Basi baada ya kuomba nikawa nimerudi nyumbani. Usiku ule ule asubuhi
Mafuta gani tena hayo mama?
mafuta ya
Yale yalitoka Israeli? Sio mafuta yale, ni perfume, si ndio zile manemane na uvumba?
ndiyo yaliyotoka Israeli. Ndiyo mchungaji.
Haya, twende hivyo hivyo. Aha.
Nilipaka kwenye tumbo langu nikawa naomba kuhusu watoto.
Sawa.
Mkwe wangu alikuwa amemaliza miezi miwili bila kujifungua, amepitiliza miezi miwili.
Nani?
Mkwe wangu ndiyo.
Miezi miwili amepitiliza. Aha.
Basi nilipofika nyumbani kesho yake asubuhi napokea simu, ameanza uchungu usiku huo huo, alivyopelekwa hospitalini tu na kujifungua mtoto wa kiume.
Nani anaweza kumpa Yesu makofi mengi? Imani yako ikaokoe na ndugu zako. Imani yako ikaokoe marafiki zako. Imani yako ikaokoe wanaokuzunguka. Hata usiowakumbuka kwa majina, Bwana aitumie imani hiyo kuwaokoa. Mama huyu anasema alijisikia kuomba kwa habari ya uzao, akapaka na kwenye tumbo lake. Mkwe wake alikuwa amepitiliza miezi miwili. Usiku huo huo Mungu akafungua mlango na yule binti akajifungua salama. Neno jingine mama.
Basi mwezi huu iliyofuatia mwezi huu wa saba huu, mwanangu alikuwa anasumbuliwa sana na kazi, mume wake huyo mzazi.
Aha.
Hata chakula cha uzazi kilikuwa kinapatikana kwa kuokota okota kwa majirani. Mara anaitiwa kazi, manake yeye ni dereva, lakini udereva tangu apate leseni yake alikuwa ni wa kufanya fanya deiwaka. Anaokota okota vibarua njia barabarani huko deiwaka ndio anaweza kupata riziki.
Sasa nini Yesu alifanya mama?
Juzi ananipigia simu akaniambia, mama, nimekabidhiwa gari lori, naelekea Maji Moto.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Kwa hiyo na maisha ya watoto wako kama ulivyoomba yakafunguka.
Anaelekea Mbeya, anaenda kushusha maturubali kwa ajili ya sikukuu ya nane nane.
Amen.
Mimi mwenyewe yale mafuta niliyojipaka, nilisikia tumbo limeachia, chango likaunguruma. Nimejisikia kiuno kimekuwa chepesi, nilikuwa siwezi kutembea. Mpaka sasa hivi naweza kufunga, nafunga siku masaa 24 vizuri tu, mpaka sasa hivi niko kwenye maombi.
Unaweza kufunga. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako katika jina la Yesu aliye hai. Mama, Mungu akubariki sana. Imani yako izidi kuongezeka na kwenda juu, na adui asipate nafasi tena kwako katika jina la Yesu. Sema amen.